Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kueleza mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia chaneli yetu hii pendwa ya Ngome ya Elimu, ni ndugu yenu yule yule Abu Sheikh Ali Salum, tukiwa katika kipindi chetu cha pili leo kueleza kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na mengine ambayo tutajaliwa kuyaeleza. Katika nukta ya leo tutaanza moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa lini, kazaliwa mwaka gani na ilikuwa siku gani? Moja kwa moja tunasema kwamba ulida sallallahu alaihi wasallam bimakkata yauma alithnaini thani ashara min rabi'i alawwal ama alfili. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Maka siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa mwezi 12 katika mfunguo 6, na mwaka alozaliwa unaitwa mwaka wa tembo. Amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hizi na tarehe hizi ambazo tumezitaja, na huu mwaka wa Mtume alozaliwa umeitwa mwaka wa tembo lianna malika alhabashati arsala ama wiladatihi jaishan ila Makkata, kwa sababu kuna mfalme wa Habash. Habashi zamani inaitwa Habash, lakini sasa hivi ni Ethiopia. Sasa huko zamani ikiitwa Habash, kulikuwa na mfalme alituma jeshi kwenda katika mji wa Maka kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba, lihadami Al-Kaaba. Alituma jeshi kubwa kwa ajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba. Wa kana fihi filun adhim, na katika jeshi lake hilo kulikuwa ndani yake kuna tembo mkubwa sana. Sasa lile jeshi alipolituma kwenda kuvunja Al-Kaaba, fa ahlaka Allahu, Mwenyezi Mungu akaliangamiza lile jeshi, akaliteketeza, kama kilivyokuja kisa chake katika Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hapa si sehemu ya kueleza kisa hiki cha mwaka wa tembo, kitakuja kuelezwa baadaye kwa wakati wake na kwa nafasi yake, lakini kwa ufupi lile jeshi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliangamiza, aliliteketeza ikraman liwiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa utukufu wa kuzaliwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Itakuwaje siku ambayo anazaliwa mtume mtukufu iwe ndiyo siku ambayo Al-Kaaba imevunjwa? Hapana, Mwenyezi Mungu akaliangamiza lile jeshi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuzaliwa, kwanza kabisa alinyonyeshwa na mama yake. Baada ya kunyonyeshwa na mama yake kwa muda, kama ilivyokuwa ada ya Waarabu kuwachukua watoto, ananyonyeshwa na mama huyu, ananyonyeshwa na mama yule, ananyonyeshwa hata na mama watatu wawili, kwa ajili ya sababu zao ambazo anazijua zitakuja kutajwa katika vipindi vingine. Sasa baada ya kunyonyeshwa na mama yake, alinyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia. Mtume akaenda kwa Thuwaibatul Aslamia ambaye alikuwa ni mtumishi wa ami yake Mtume ambaye ni Abu Lahabi. Abu Lahabi ambaye kisa chake kimekuja katika tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, mpaka mwisho wa sura. Ni kisa chake cha Abu Lahabi, nacho kitakuja kuelezwa kwa wakati wake. Sasa baada ya kunyonyeshwa na Thuwaibatul Islamia, kisha akaenda kunyonyeshwa na Halimatu Saadiya. Thuwaibatul Aslamia baada ya kumaliza kumnyonyesha Mtume, akaja Halimatu Saadiya akamchukua Mtume akaenda kumnyonyesha. Hivyo Mtume akanyonya kwa watu hawa watatu, kwanza mama yake, kisha Thuwaibatul Aslamia, kisha kwa Halimatu Saadiya. Baada ya kipande kifupi au baada ya muda mrefu kidogo Mtume kuzaliwa, amefikisha umri wa miaka 6. Hapa tena Mtume anapata msiba mkubwa kabisa wa kufiwa na mama yake.
Mtume anafikisha umri wa miaka 6 anafiwa na mama yake. Tuufiyat ummuhu sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi sadisati min umrihi wa hiya raji'atun min almadina. Mama yake Mtume amekufa hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ana umri wa miaka 6, na mama yake huyu Bi Amina alikuwa amesafiri kutoka Maka kwenda Madina, na wakati anarudi sasa, yuko njiani, wakati wa kurudi ndo akapatwa na umauti, akafa Bi Amina mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad dhahabat ila almadinati liziyarati qabri abihi wa ma'aha jadduhu Abdul Muttalib. Huyu Bi Amina alienda huko Madina kwenda kulitembelea, kulizuru kaburi la mume wake, kaburi la baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoeleza huko nyuma, baba yake Mtume alikufa hali ya kuwa Mtume bado hajazaliwa, na alikufa huko Madina, akazikwa huko huko Madina. Sasa Bi Amina na babu yake Mtume pamoja na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila kumsahau Ummu Aimana, hawa walienda kulitembelea au kulizuru kaburi la Abdullahi baba yake Mtume. Sasa wakati wanarudi, mama huyu akafa katika sehemu inaitwa Al-Abwai, ambacho ni kijiji kiko katikati ya Maka na Madina. Fahadhanathu Ummu Aimana khadimatu abihi Abdullahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia hapo akawa analelewa na Ummu Aimana ambaye alikuwa ni mtumishi wa baba yake Mtume, ambaye tayari alikwisha fariki. Sasa kipindi hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam analelewa na Ummu Aimana, Ummu Aimana naye alikuwa chini ya usimamizi na uangalizi wa babu yake Mtume ambaye ni Abdul Muttalibi. Lakini babu yake huyu, babu yake Abdul Muttalibi kama bitarbiyati baada wafati ummihi, alichukua jukumu la kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa mama yake. Pamoja na hivyo, naye alimlea kwa kipindi cha miaka miwili tu. Miaka miwili tu baada ya kufa mama yake Mtume, akaja akafa babu yake tena. Ndo hapa anasema walamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallama, umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotimiza miaka 8, alipofika umri wa miaka 8, mata jadduhu baada an kafalahu sanataini, alikufa babu yake baada ya kumlea miaka miwili tu. Ona Mtume maisha aliyoyapitia, amefiwa na baba yake kabla hajazaliwa, akafiwa na mama yake ndo kwanza ana umri wa miaka 6, akaja akafiwa na babu yake ndo kwanza ana umri wa miaka 8. Baada ya hapo tena akaanza kulelewa na ami yake wa baada wafati jaddihi kafalahu wa ammuhu Abu Talibi, alianza kulelewa na ami yake Abu Talibi ambaye ni babu yake Sayyidina Ali, akamlea kwa kipindi kirefu kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi anacholelewa na ami yake Abu Talibi alikuwa anatosheka na kidogo kinachopatikana, kwa sababu ami yake alikuwa ni fakir, alikuwa ni maskini. Mtume akawa anatosheka na kile alichokuwa anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuwa na tamaa ya kutamani hiki na kile, bila kutaka hiki na kile, akawa anarizika na maisha aliyoyakuta na hali aliyoikuta. Kwa kipindi hiki nadhani tukomee hapo, tutakuja kuondokea tutakuja kuendelea na darsi ifuatayo kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anachunga mbuzi na safari yake ya kusafiri kwenda Shamu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.